Bali nishawahi kusikia nilipokuwa nchi moja ya nje katika safari ya kusoma, bwana mmoja akanieleza katika hatari ya madaktari kama hawa wasiokuwa Waislamu, wal iyadhu billah. Sema kuna bwana mmoja alikuwa na mkewe ambaye daiman walikuwa na mashakili mengi sana, saa zote wanakosana, lakini mtu alikuwa na nafasi yake kubwa kwa tajiri. Allah azza wa jalla amemkundulia katika riziki, amemfungulia, kuna nafasi nzuri. Akawa yompa yule mkewe katika mali na pesa na kila kitu, gari alitakalo yamtolea, kile kitoka model mpya gari amwambia nenda kachukue, pesa anazo katika akaunti mkononi, lakini bado mashakili yapo mengi. Akaenda kwa huyu daktari wa ambaye wanafanya mambo haya, kamuuliza, kamueleza, mimi mshkili wangu ni kadha na kadha na kadha na kadha, huyo mke mimi nampa kila akitakacho, lakini bado sisi kila siku huwa tunakosana. Yule daktari akamwambia, akamuuliza maswali fulani, basi akawa akajua tatizo liko wapi. Akamwambia sasa mimi nitakupa dawa. Dawa ni mtafutie. Na ajabu kabisa ni kwamba maneno haya nimeambiwa kwamba huyu ni daktari wa Kiislamu ambaye amesoma nje kule Ulaya au Amerika huko. Kwa hivyo nafikiri katika baadhi ya taathur ya baadhi ya Waislamu kwa yale mafunzo yaliyoko kule nje. Akamwambia huyu bwana, mtafutie mkeo kijana barobaro, siku wewe ukiwa katika safari zako za kazi na nini, awe yeye yuko naye amtembeza tembeza. Yule bwana naye kwa ajabu, mambo ya ajabu duniani, ikhwa alkiram, akaenda akatafuta kijana barobaro, akazungumza naye. Basi baada ya kama mwezi mmoja miezi miwili, alirudi kwa yule daktari akamwambia, dawa yako imefanya kazi vizuri sana, hivi sasa sina mashakili kabisa na mke wangu, tukaa vizuri kabisa. Akiona kwamba ile ilaji aliyopewa ilikuwa ni ilaji ambayo inayofaa, ili hali ni ilaji ambayo imemfanya mume kuwa madha the youth, wal iyadhu billah, katika watu ambao la yadkhul aljanna kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam.